Mama yangu nimejaa kwenye mfumo. Je, nitapona?
Wewe kipande. Njoo, njoo, njoo.
Sasa mimi na kisukari. Shikamoo.
Na relax bwana eh. Nalikubali jeshi eh. Safi sana. Sasa hii kofia iweke kwa hivi ikae unyama hivi.
Ah.
Eh, hapo ninakuwa kama vile msoja. Safi sana.
Asante brother, ni roho. Roho ilikuwa ishanitoka. Hapa nipigie kimwaga.
Mpaki. Huyu tunaenda kumnywa supu huyu. Yaani unavaa kama sare za kwaya. Unamfanya kitoweo leo huyu. Yaani huyu mchazi huyu. Ngoja. Ngoja. Hujaiona nyumbu imevaa combat kama hizi?
Nyumbu. Amepita hapa nilimsalimia.
Tumkute
sasa hivi. Aise.
Yaani leo live na Israeli mtoalo. Side, huyo mtoto asichanyanta huyo. Mama yangu ana seti kombola. Bomu la Irani hilo. Mtume.
Nimepona. Nawasalia mtume.
Oh, amecharuka. Jamani mwafyeke huko huko asije huku.
Bora.
Refa. Acha kelele mtoto wa kiume. Usiguswe sasa. Ah, refa. Mtu kamkumba paka akawa naye. Penati bwana.
Hiyo hamna kitu. Hiyo ndo baba Jeni bye bye. Sawa. Ngoja nimpigia bibi yangu, naona umjui. Refa kukutetea ni vigumu. Akimpigia bibi yake huyu. Sijui. Da. Leo macho kwa macho. Kitoboa naacha ualimu. Kwanza mtihani nilitunga nimeshiba, alafu bila nguo. Nikajiba zangu lifadagaa safi kutoka Tulo Tabora pale. Na uzuri wanatuma paka mikoani. Na zile dagaa sio za kawaida, ni nzuri. Ndio maana nikapata nguvu ya kutunga mtihani bila nguo. Alafu nyinyi mnafanya na nguo. Tutaona leo. Sio unajikuna. Unajikuna nini? Ni yeye yule kijana sanubando kitonga yule. Ile ukala miwani aise. Oya dalali dalali.
Safisha njia hiyo nipite.
Na kwa unavyosambaza miguu, miwani umetoa wapi?
Nimeichimba jalalani.
Ah, dalali.
Basi kwa baba yako.
Mrembo. Mambo?
Poa.
Unaweza nipea namba yako?
Namba pia. Namba nakupea.
Asante.
Uchumi wangu unashuka familia.
Uchumi wako unashuka.
Kaka, hali mbaya.
Sasa ni bora hata wewe uchumi wako kumbe unashuka. Kumbe upo. Mimi haupo kabisa, yani sina uchumi.
Unasema kweli familia? Acha uongo, mimi najua uko mjini unaokota.
Naokota? Labda kuokota mawe.
Ah, familia. Mimi nataka nije huko mjini ndugu yangu.
Unataka uje mjini? Utapaweza?
Mimi vurugu zote kaka, sishindwi kitu.
Haya. Unaweza kujitwisha friji kichwani ukakimbia nalo usiku?
Umesema?
Unaweza kujitwisha friji kichwani ukakimbia nalo usiku?
Familia, friji kichwani?
Basi bakia huko kijijini. Maana jembe ndio jepesi sasa.
Mbona mjini pagumu sasa? Friji kichwani ndugu yangu.
Tena sikia nikwambie sasa. Ni vizuri ukabakia tu huko kijijini. Maana CRDB sasa hivi benki kimpango wako bwana. Kuna hiyo akaunti ya Fahari Kilimo. Yaani hiyo inasaidia huduma za ukuaji wa fedha wa jamii za vijijini. Si unanielewa hapo? Yaani hiyo inasupport ushirika wa vikundi vya kijamii, vikundi vya wakulima, vyama vya wakulima au kikundi cha mkulima mmoja. Kwa hiyo fursa ipo huko huko ndugu yangu. Wala usisumbuke kuja huku kututia hasara mjini huku.
Inaitwa Fahari Kilimo eh? Unaweza kuniazima laki ndugu yangu?
Laki? Labda laki dube.
Shida ichape kwa ukelo.
Tulieni udogo asimguse. Hiyo ngoja. Ngoja kaoshe nyenje hapa. Ah, hadi udogo. Haya, nikapunguza upepo da.
Haitengwe hapo. Kidogo mkaue kaokelo kwa watu. Hapa kameguswa tu, shida ni afya.
Afya. Hapa sio zahanati, hatupimi afya. Itengwe hapa.
Hapa tukubali.
Sawa, shanyetewa hapa.
Nishaamua kinachofuata. Refa anazingua. Side njoo. Nilikuwa nataka wa mfano. Arudini. Njoo hapa. Tena njoo, njoo. Refa nini? Ni huyu hapa, punguzeni kelele. Haya njoo. Haya, chukua vidonge vyako. Na nyekundu stoi ni makofi sasa hivi. Refa makofi hamna. Tena kwenye makofi nikusaidie. Mna wewe kwa kupenda ugomvi. Sasa nitaka kusaidia. Ulisema Okelo hana afya. Na wewe, sasa mimi nimesema saa ngapi jamani? Ndio wewe unapunguza mdomo. Ah, nenda. Tuko tayari mdogo wetu ichape. Changamshani damu na ileta hiyo. Ikaichapa goli. Ngoja. Wewe dogo Okelo, subiri mpira uishe wewe.
Aduh, bobo. Aduh, bobo. Fa bidi dah tu. Fa bidi dah tu.
Ustazi Side. Kwema? Ah, ustazi ndo kwanza wiki imeanza. Na sasa hivi saa 4 asubuhi. Hii sasa ndo bonge la harusi sasa. Mtu paka nakaribia kuwa waduara. Na kama kwenye msosi walitangulia kula hawa. Sijui.
We Side, mmeshaanza kula?
Hamna, mpishi aliunguza mboga tukatawanyika.
Mpishi aliunguza mboga mkatawanyika?
Na tuliondoka tumekasirika vibaya mno.
Kwa mliondoka wote mpaka kina Dalalika Shaija?
Tena huyo ndo kakasirika, amefura vibaya mno.
Kwa hiyo tusije mwanangu, hamna kula.
Sisi wenyewe hatupo, mje kula mboga imeungua. Na ndo alianzia kupika mboga. Yaani kiufupi shughuli imeharibika mapema mno.
Kwa sasa nyewe mko wapi sasa?
Sisi hatupo.
Ndiyo, namaanisha mlipo sasa hivi.
Sisi hatupo popote.
Sawa, hampo si ndio?
Eh.
Sasa mmeenda wapi?
Hatujaenda kokote.
Hii, hamjaenda kokote, sasa mko wapi?
Si nimekwambia hatupo.
Side mimi nakuja bwana, nakujua wewe.
Hebu acha kukaza fuvu. Uje wapi sasa kati mboga imeungua? Baba ndo striker huyo. Malizia striker nyumba. Yaani huu beki afu striker hapa hapo. Ndio maana na mwili wa hivi watu wawili hapo. Umemtoa wapi huyu? Sio nimemtoa wapi, sema nimelitoa wapi li striker. Baba, mdomo sio mwingi, mbungi ianze. Sasa hivi ni viatu au mabehewa ya treni? Eti mabehewa wapi hizi sneaker? Haya mabehewa ndo sneaker. Wewe huwezi kuelewa, hizi za wachache. Kweli za wachache ila wakosa akili. Haya, we mshamba tu wewe. Hata kama mshamba, mguu wenyewe kama muhogo huo. Bado unavaa haya mabehewa ndo sneakers sijui kwa Kiingereza. Uliza. Eti ticha zungu. Sasa huyu mada kupendeza anatutisha sasa. Ila aliyempodoa hasa kama kuna wenye pressure, si anaua watu huyu. Watazani msukule. Jamani, mimi nawakumbusha tu Play Store mkadownload hapa Ticha Zungu mjifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Ila aliyempodoa madam mpendezeshe kamgeuza msukule. Mimi si nirefa. Dishi zima kabisa. Halijayumba. Toki. Mshenzi. Fundisha kazi mimi. Kila saa tukunyosha nyosha likibendera. You know.
Yeah.
When you come kule, when we alafu wewe kuja hapa and alafu mimi the upwilu you yani upwi lu, do you understand?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kumbe umeelewa eh?
Yeah.
Ya, nimejifunza Ticha Zungu kwa mbali. Na unakuta fundi kashona kwa kukimbizwa.
Na msinigombanishe na Wachaga, sijawataja kabisa. Au kama vipi, tuendelee tuna application ya Ticha Zungu. Side, acha kuiga Wachina utavunjika. Tulia mtoto wa mama, sijaanza leo. Rekodi hiyo. Oh. Hili ndo bunge la kujadili mahusiano ya watu sasa. Usiombe mahusiano yako yawasilishwe hapa, inakuwa game over. Maana sio kwa uzito wa hoja za wabunge wa humu, lazima mswada upitishwe.
Mbona wewe
Kimwaga, nisamee ndugu yangu, mi mwenyewe sikula daku ndugu yangu, nilipitiwa. Ndugu yangu, pole basi ndugu yangu, pole wote ndugu yangu, tumekutwa na hilo jambo. Sasa kwa hiyo daku limechacha kwani? Hapo ndo nishatonesha vidonda sasa.
Mzee wa kanisa.
Weside.
Oi. We pastor. Oya we. Yaani wewe hata ukitukazia tunakuja huko huko kwenye maombi.
Side utakuja
Ni hivi. Badman kaishanyanta kwa juu. Ni kwa juu. Sana. Au hiyo kwa juu niache niseme atawakini shenyenta mara saba. Hivyo utaniharibia nyimbo sasa. Shenyenta mara saba. Kaka kweli. Au basi isiwe mara saba.
Mjomba. Mjomba salimia watu sasa. Mshahara wao unaisha eti.
Tulia wewe mtoto wa juzi. Muda wangu huwa kufunga mtaa huu.
Sasa mjomba, mshahara ukija kuisha
nitarudi kwenye mfumo. Hapo ubaya we. Wanangu hadi familia. Oya. Nimekaza kabisa. Haya. Haina noma. Si wengine baba zetu waganga.
Yaani wabongo bwana.
Wamekufanyaje tena?
Mwanangu waliniambia nikinyoa nipake na super black. Sasa kichwa chenyewe kama kichuguu hichi. Unaona walichonifanya sasa.
Wamekuponza sasa. Na wewe kweli ukasikiliza maneno ya watu. Wewe basi mwenyewe umeshindwa kujiongeza tu. Kichwa chenyewe unakiona hicho kama kichuguu hicho, hapo wewe unakipaka super black.
Mama yangu. Nani kamtibua shehe tena? Bwana shehe. Shehe kwema. Amani ipo shehe wangu. Haya bwana shehe. Nyie kina Side. Sasa hapa mnakula au mnapakia? Kuhusu. Kwa umeshiba kwa pembeni.
Anakuwa kashiba huyo.
Mimi hapa nilikuwa nauliza. Ndo kayo pautulia sasa. Watu ndo tunaanza mwaka hivi. Se. Kwa hili swali niliwapa mimi.
Ndio.
Hivi sikuwa nimelewa kweli?
Hamna, ulikuwa mzima.
Sasa kama sikulewa, sasa nililitoa wapi hili swali?
Kwenye notes.
Hebu ngoja kwanza. Maana hata sijui nianzie wapi. Oh, jamani, mtu na mtu msirundike kama mko sokoni. Nye, unaona sasa jamani. Umeona sasa? Shida mmejirundika kama mpo sokoni hapa. Na wewe uko wazi tu kama choo cha sokoni. Baadaye udake umezubaa. Jiheshimu wewe. Choo cha sokoni baba yako. Oh, kumekucha. Wewe dogo chapa cross huyo. Usiwaze. Kaichapa. Toba wewe. Klabu iko pale pale. Sema nayo anatukamiaga. Oya, hii mbele kwa mbele, sitaki ufundi huku. Mtulia si tung'ae wewe. Tunaamudu. Oh, haya. Yaani hapa mama yangu. Kipa cha udake. Kipa. Wewe lia unavyoweza, hakuna penalti hapo. Nyanyuka. Jamani. Mtu kidogo amwae kichwa, afu refa anakataa.
Naelewa jamani, naelewa. Sio unaelewa. Mtu kadondokea shingo pale, umeona kabisa.
Hata kelele
Ni kidogo amng'oe kichwa, si ni ukweli?
Kweli.
Na ukatai.
Basi usijibu.
Jamani chama huyo. Huyu kazeeka. Kachapa. Mpanzu. Jamani nye. Kumbe Mpanzu alikuwepo. Ni hata unajiulizisha nini? We tena usinifokee. Mimi nilikuwa biza na chama mzee mwenzangu.
Mzee wa kanisa.
Weside.
Oi. We pastor. Oya we. Yaani wewe hata ukitukazia tunakuja huko huko kwenye maombi.
Side utakuja.
Yaani roho inaniuma. Yaani mtoto 2004 anamiliki mabasi kama saba hivi na yote kayasambaza mikoani. Kayatoa wapi? Eh? Yaani ni bora hata angekuwa ya urithi. So hata ya urithi jamani. Eh? Hata kama maisha ni hatua. Huyu alikuwa anapiga hatua, alikuwa anakimbia, au alikuwa anarukaruka. Jamani. Eh. Hapana kwa kweli. Ngoja tufike mbinguni, ukweli utajulikana tu. Hata kama vijana tupambane hapana. Eh. Ah, ngoja niendelee tu na kilimo. Hamna shida. Nzuri sasa hivi benki kimpango wako. CRDB wana hiyo akaunti ya Fahari Kilimo. Eh. Hapa hivi ni mimi mwenyewe tu nikajisajili, nianze makupambana kwangu, nikuze fedha. Au nianzishe hata kikundi, nimlete hata Kimwaga. Itafaa tu. Au hata ikishindikana kuna Imbeju na kuwa hata mjasiriamali. Kwa kote kote tunapiga. Si hapana kwa kweli. Yaani mabasi saba na kayasambaza mikoani. Awe. Tutakutana mbinguni tu. Ukweli utajulikana.
Ni hivi. Badman kaishanyanta kwa juu. Ni kwa juu. Sana.
Au hiyo kwa juu niache niseme atawakini shenyenta mara saba.
Hivyo utaniharibia nyimbo sasa. Shenyenta mara saba. Kaka kweli.
Au basi sio mara saba.